Wa idara ya sayansi ya kompyuta na uhandisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki ya TEHAMA, Daktari Messi Mbise, akimwakilisha amidi wa ndaki hiyo Profesa Joel Mtebe katika mahafali ya kwanza ya kitovu cha Youth for Children iliyofanyika leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023 chuoni hapo, ameainisha faida za mafunzo ambayo wanafunzi wamekuwa wakiyapata kupitia kitovu hicho na hivyo kutoa wito wa jamii kuamini wanavyuo na baadhi ya taasisi zenye uwezo wa kutatua changamoto kwa jamii.
Okay. Y4C ni kirefu chake ni Youth for Children, ambayo ni program iliyoanzishwa hapa kwenye ndaki ya TEHAMA au College of ICT kwa ajili ya kukuza vipaji vya wanafunzi ili waweze kutatua changamoto za kijamii. Faida ziko nyingi. Kwanza, kwa kuanzia kwa wanafunzi, wanajifunza ile kujiamini, lakini pia kutatua changamoto kwa kutumia vipaji au skills walivyojifunza, lakini pia hizo changamoto ni zile za ukweli zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo eventually kupitia wanafunzi wetu na hii program, jamii inafaidika kutokana na baadhi ya changamoto zao zinatatuliwa, kuliko kusubiria tu serikali kila kitu serikali ikatatue, lakini wanafunzi pia wanajifunza jinsi ya kutatua hizo changamoto.
Na kwa upande wake, mratibu wa Youth for Children Daktari Helen Maziku ametaja baadhi ya malengo ya kitovu hicho na manufaa ambayo wamekuwa wakiyapata.
Kwa sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa sana katika soko la ajira, au tu mwanafunzi anakuwa bado hajaiva sana kuweza kuwa msaada katika jamii. Kwa hiyo ndo tukaanzisha hii senta ya ubunifu. Inafanya nini sasa? Kwenye hii senta ya ubunifu tume focus kwenye vitu vikubwa sana viwili. Cha kwanza ni kuchukua matatizo mbalimbali yaliyo kwenye jamii, iwe kwenye private sector, iwe kwenye serikali, au hata jamii, hata tu mtu yeyote. Wanaleta matatizo yao hapa, sisi tunawakaribisha wanafunzi. Wale wanafunzi wanakuja, hii ni nje ya mtaala wao wanaosoma, wanakuja, tunaita kama kwa kizungu extracurricular activities. Na mpaka sasa hivi tumeshakuwa na matatizo zaidi ya 46 tumeyatatua, na tumeshakuwa na tunaweza kama utatuzi au tuseme innovations au tuseme products, uvumbuzi zaidi ya 35 ambazo zimeshafanikiwa. Na katika hizo 9 tumeweza kuzifanyia majaribio kwenye jamii, na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi wawili ambao wameanzisha startup za kwao wenyewe, wanafanyia kazi kwenye hayo maeneo ambayo wamekuja na hizo vumbuzi, na sisi ndicho tunachotaka kukiona.
Sambamba na hayo, wanafunzi ambao wamehitimu na ambao bado wanaendelea na masomo wameeleza namna ambavyo wamepata ujuzi utakaowasaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.
Majina naitwa Rachel Maro, nilikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam College ya ICT, lakini pia nilipata nafasi ya kuwa moja ya vijana kwenye Innovation Hub inaitwa Y4C kwa takriban miaka 3 kuanzia 2019 mpaka 2021. Katika kipindi hicho kuna vitu vingi ambavyo tulijifunza. Moja ya vitu ambavyo ni msingi kwa vimefanyika msingi mpaka sasa kwa sababu niko kwenye industry ni pamoja na soft skills ambazo tumekuwa tunajifunza. Hii ina include the communication, the confidence, the public speaking, team working and the way we present our work tukiwa.
Kwa majina naitwa Rockefeller Suleiman Madamba, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya TEHAMA, lakini pia ni mwenyekiti wa bunge la serikali ya wanafunzi DARUSO, lakini pia ni memba wa klabu ya Y4C. Katika klabu ya Y4C kuna mengi ya kujifunza. Cha kwanza kabisa tumejifunza kusolve matatizo, tumegain soft skills mbalimbali za kusolve matatizo. Kwa mfano currently naendelea kufanya project ambayo inaitwa Malnutrition Among Adolescents. Hiyo project inadili na kutokomeza the poor dietary choices within adolescents, lakini pia kuteketeza poor lifestyle behaviors ambayo inakuwa ndani ya wanafunzi wengi.
Mahafali hiyo imeenda sambamba na maonyesho ya uvumbuzi wa miradi mbalimbali iliyosimamiwa na kitovu hicho kwa kushirikiana na shirika la UNICEF lenye shabaha ya kusaidia watoto, ambapo katika maonyesho hayo watu mbalimbali wamehudhuria na kupata elimu chanya. Lakini pia wametoa wito kwa wazazi kuwasomesha watoto wao, maana wanayojifunza yana manufaa katika jamii.
Nimepita hapa kwa kweli nimevutiwa na Shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa na vijana wetu ambao mpaka sasa nimeona wote wamesoma hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye mradi huu wa Youth for Children. Sasa miradi niliyopitia ni mingi, lakini kikubwa nilichojifunza ni kwanza vijana wamefanya kazi kubwa. Inaonekana darasani kuna kazi nzuri inafanyika, kwa maana wametumia ujuzi wao darasani kutatua changamoto za jamii, na hilo ndio lengo kubwa la kuwafundisha vijana ili wakirudi kwenye jamii wawe ni suluhisho la matatizo ya jamii. Kwa hiyo nimeona miradi, miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto kubwa kwenye nchi zetu hizo ulimwengu wa tatu ni kupata walimu wazuri kwa shule zote mpaka vijijini. Mimi naiomba jamii wajitahidi kuwasomesha vijana kwanza, hilo ni moja. Lakini pili, wawe wanaweka jitihada kuhakikisha vijana wetu wanapata ujuzi ambao una manufaa kwa jamii, kutoa support. Kwa hiyo inapotokea miradi kama hii, basi jamii isiwe nyuma kwa support ya vijana ili waweze kuja na kitu chenye manufaa.
Kwa hiyo sisi tulifurahi sana kuweza kushirikiana na vijana our young innovators kutoka Youth for Children Hub ya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao kwa utayari wao wa kupenda kubuni mifumo ambayo inatatua changamoto za moja kwa moja zinazoikumba jamii, waliweza kweli kushirikiana na shirika la AMREF katika kutafuta ni majawabu yapi yaliyopo katika kupunguza changamoto ya watoto kutopata lishe bora kutokana na kushindwa kupata maziwa ya kutosha kipindi kile cha mwanzo cha miezi 6 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo tuliona ni muhimu zaidi kama sisi kama wadau wa maendeleo, bila shaka tusingeweza kuja na jawabu la moja kwa moja ni nini kifanyike, lakini hawa vijana sasa wanakwenda kwenye jamii moja kwa moja, wanakwenda kuwahoji akina mama, wanakwenda wanahoji wadau mbalimbali na wanashiriki katika kutafuta majawabu haya kwa kutumia mfumo unaitwa Human Centered Design.
Kama ilivyo ngumu kufanya kazi ngumu katika wakati mgumu na mazingira magumu, ndivyo ambavyo wamekuwa wakipata ugumu wa kutafakari na kufikiri kupata njia bora ya kutatua changamoto katika jamii. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Aison Erasto, elimu kwanza.